Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 nchini Ufaransa amejiua mara baada ya kugundua kuwa upandikizaji wa ndevu aliofanyiwa umefanywa vibaya huko Uturuki, tena na mtu ambaye sio mtaalamu wa upandikizaji bali ni wakala wa shamba tu aliyejifanya kuwa daktari wa upasuaji. Baba mzazi wa kijana huyo amesema kijana wake alikwenda katika kliniki moja huko Istanbul mapema mwezi Machi mwaka huu kwa ajili ya kufanyiwa upandikizaji wa ndevu ambao ulikuwa ni wa gharama nafuu. Kijana huyo alipofanya uchunguzi zaidi kuhusu upasuaji huo, aligundua kuwa aliyemfanyia upasuaji hakuwa daktari wa upasuaji bali ni wakala wa mali isiyohamishika. Familia yake ilimtafutia daktari nchini Ubelgiji, lakini daktari huyo alimwambia kuwa sehemu ya kichwani kwake ambapo vipandikizi vilivutwa haitapona tena na kuamua kujitoa uhai. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Subscribe ili kuwa wa kwanza kuhabarika.